Nukta ya nane ya njozi ya kuota mwizi usingizini, tunasema lisu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mwizi, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapona maradhi yako. Ama nukta ya tisa ya njozi ya kumwota mwizi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwizi kaingia ndani ya nyumba na ndani ya hiyo nyumba kuna mwanamke ambaye hajaolewa au hana mume, basi njozi hiyo inajulisha haya yafuatayo kwamba huyo ni mchumba anayetarajiwa kuja kuchumbia ndani ya nyumba hiyo. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota mwizi usingizini, tunasema lisu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaiba, basi njozi hiyo inajulisha kuwa utazini. Ama fasiri yake ya pili tunasema utasema uongo. Hiyo ndiyo maana ya njozi ya kuota mwizi usingizini yani.